Naam Sheikh, kuna swali jingine kuhusiana na kipindi hichi tulichokuwa nacho cha haji. Watu wanaoenda kutekeleza ibada ya haji imekuwa ni maarufu. Mtu ameenda kutekeleza ibada ya haji anaitwa al-haji, al-haji fulani. Mwingine amehiji miaka mingi huko nyuma hadi leo anaitwa al-haji fulani. Je, sheria inasemaje mtu kujiita ama kuitwa al-haji fulani?
Alhamdulillah, kwanza mtu kumwita al-haj wakati yeye anatekeleza ibada ya haji, Qur'an imetaja waja'altum siqayat al-haj wa imarat al-masjid al-haram. Kumwita haji wakati yeye anatekeleza ibada ya haji haina shida, lakini baada ya kumalizia ibada ya haji akarudi nyumbani, wakati anaandika duka hii al-haj fulani fulani, wako ulama wanasema inafaa. Katika ulama nakumbuka si kumbukumbu wangu Sheikh al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayh katika al-Majmu' anasema inafaa na inajuzu. Kwa nini? Anasema hata Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu ilikuwa inaitwa Abdullah ibn Uthman na nickname yake ilikuwa Atiq au Abu Atiq au bihadha al-maana, lakini mbona ameita Siddiq? Abu Bakar Siddiq, na katika watu wamemwamini kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa hii inaitwa leo, wala yeye alikuwa haoni vibaya, sio hivi. Abu Bakar Siddiq jina lake sio Abu Bakar Siddiq, sio Siddiq, ni Abdullah ibn Uthman na nickname yake ilikuwa Abu Atiq. Sasa kwa nini tumeita Abu Bakar as-Siddiq? Ni nickname ambayo kapata baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kamsadikisha. Sasa kwa hivi jina Ibn Nawawi anasema inafaa mtu kumwita al-Haj fulani, yeye ajiita mimi al-Haj, manake anamfahamisha watu mimi ibada yangu na haji nimeshatekeleza. Hiyo Imam Nawawi rahmatullah alayhi. Lakini huenda mtu atauliza anasema, Sheikh, bwana watu wengine wanasali, wanafunga na wanazaka, naonaje na sisi tumuite watu wengine al-musalli, yani mtu anasali, mtu wa ibada, au wengine tunasema mtu afunga, as-saimu mithla al-hajj, wengine tunaita al-muzakki. Imam Nawawi anasema hapana, na ulama wengine wanasema hapana, huwezi kumuita mtu musalli kama nickname yake, jina lake kawaida kama al-hajj. Anasema lana haji mtu takiwa atekeleze kwa umri yake mara moja, sio kila siku, tofauti na ibada na somo na sala na zaka. Mtu ana hela, hii ni fil umri mara wahida, ni wajibu wake, fardhi wake. Sasa mtu madamu ametekeleza ibada ya haji mara moja, na anakusudia wengine amige yeye aende kufanya na yeye aitwa haji, nafaa. Anasema Nawawi bisharti kama mtu hafanyi hivi kwa ajili ria, inaonesha watu. Kama imeingia ria imam mwingine, lakini kama hajaingia ria, watu mita alhaji fulani kwa ajili yeye ametekeleza ibada ya haji, haina shida. Kama Abubakar anaitwa Siddiq, lakini kama hana ria na kuonesha watu. Kitu kingine ni muhimu taka hapa ni tanabihishe kidogo. Yeye mtu asipende yeye kunita utiita alhaj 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 kifahari, lakini hivi kitu kingine ni kutanabihisha hapa, hata Yemen kwetu mtu yote mzima anaitwa alhaj, hata kama hajana haji. Hata Misri, hata mwanamke kama hajana haji, alhaga fulana kiheshima wanamita kama sisi mzee wanaita haga, inawezekana hata hajaenda haji, lakini kawaida ya nchi wa Yemen au Misri wanatumia haji. Sasa kifupi, neno ya kumwita mtu haji sio haram, sio katika ibadati kabisa, bal katika adati. Kama mtu hana ria, ni Abubakar bin Siddiq na hajakataza yeye na hamna shida, lakini mtu asifanye hii kwa ajili ya ria, lakini kama ni kawaida tu sheria hajakataza.